Naam, huhali gani na karibu sana mtazamaji wa iDigital. Ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya kabisa, na ni wakati mwingine tena, na kati ya habari ambazo zimetufikia ni pamoja na mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Paul Makonda amewasili kwenye ofisi za makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM jijini Dodoma kwa ajili ya kuhojiwa na kamati ya maadili. Makonda ameitikia wito huo wa kufika mbele ya kamati hiyo kwa barua iliyoandikwa Aprili 16 mwaka 2024, huku sababu za kuitwa kwake zikiwa bado mpaka sasa hivi hazijawekwa wazi. Pengine wataweza kutupa taarifa hizi mara baada ya kufanya mkutano huo ama baada ya kukutana na kuweza kujadili. Lakini pia awali Makonda alitakiwa kufika mbele ya kamati hiyo Aprili 20 mwaka 2024 kabla ya kusogezwa mbele na kupangwa kufanyika leo Jumatatu Aprili 22 mwaka 2024. Lakini pia tulishuhudia kumuona Makonda akiwasili eneo hilo saa 3 na dakika 15 asubuhi akiwa na gari yake aina ya Toyota Land Cruiser V8 ya rangi ya kijivu. Lakini pia hata hivyo tofauti na siku nyingine, leo ulinzi wake kwenye ofisi hizo ulikuwa umeimarishwa zaidi. Lakini pia maswali yatakuwa ni mengi, pengine huenda kuitwa kwake kunahusishwa na kauli ya Makonda ambayo alitoa wakati wa kumbukumbu ya miaka 40 ya kifo cha waziri mkuu wa zamani Edward Sokoine iliyofanyika Monduli, Arusha, ambapo Makonda alidai kuwa viongozi wakiwemo mawaziri wamekuwa wakilipa watu kumtukana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Makonda alitoa onyo kwa viongozi hao akisema kama wakiendelea atawataja hadharani na kwamba hayuko tayari kuona Rais Samia akitukanwa. Niseme asante sana kwa kuwa nami mwanzo mpaka hapa ninaposema bye bye. Tutakuletea habari kadri tuzipatavyo, hasa pale tutakapopata kujua ni nini hasa ambacho Makonda aliitwa na kamati ya maadili huko Dodoma. Let me say thank you so much and please let me see you soon. Bye bye.